Na kwingineko, maafisa kutoka bodi ya sumu na dawa wamefanya msako mtaani Kayole na kuwakamata watu 30 wanaouza dawa ghushi, huku wengi wakikosa vyeti vya kuwaruhusu kuuza dawa hizo kwa umma.
Mtaani Kayole, maafisa kutoka bodi ya dawa na sumu wanawasili na msako kuanza. Ni msako wa kutafuta dawa bandia zinazouzwa eneo hili, na muda si muda wanafanikiwa kupata dawa ghushi ambazo zimekuwa zikiuzwa na kununuliwa na wateja wasio na ufahamu kuwa ni bandia.
The person must be registered with the Pharmacy and Poisons Board. He either has to have a diploma in pharmacy or a degree in pharmacy.
I have applied for my license. Why are you mistreating me?
Hadi kufikia sasa raia zaidi ya 2,000 wamefika katika afisi za bodi hiyo kulalamikia maumivu wanayopata baada ya kutumia dawa ambazo walidhani zingewapa afueni.
Ndio hii. Si ni 2016.
Ni visa ambavyo si geni nchini Kenya. Imekuwa kama kawaida kwa dawa bandia kuingizwa nchini Kenya kupitia mlango ya nyuma na wauzaji wanaotaka pesa za haraka bila kuhitaji kupitia ukaguzi unaostahili. Kwenye msako huu, washukiwa 30 walikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kayole tayari kujibu mashtaka ya kuuza dawa kinyume cha sheria. Ilibainika kuwa kando na washukiwa hao kuuza dawa ghushi, baadhi yao pia hawana vyeti rasmi vya kufanya kazi hiyo.
Tuuzie vitu ambazo hazifai. Mimi kwa maoni yangu ningefurahia ama ningefikiria kwamba hata sisi wananchi tutafute basi madawa Masai tukunywe hizo kama madawa ya kienyeji.
Hata hivyo, mkurugenzi wa bodi ya dawa na sumu nchini analalama kuwa kiwango cha adhabu anayopewa washukiwa ni ya chini mno, hivyo basi kuwaruhusu wenye uwezo wa kulipa faini kurejea katika biashara hii haramu. Aidha, wananchi wamelaumiwa pakubwa kwa kutoshirikiana na bodi hii katika kuripoti dawa ghushi wanazouziwa.
As much as sometimes the public are not very cooperative, there are cases where our inspectors come to such places, and one of our vehicle was even burnt down sometimes back. And that is the reason why we have decided now we have enough security.
Ni msako ambao unanuiwa kufanyika nchini kote ili kuhakikisha kwamba madawa ghushi yametolewa kwenye maduka. Wycliffe Siko, KTN.